Leo tuna mada ya kufungua macho, makosa yanapobadilika na kuwa tabia, na tabia ikabadilika kuwa utu wako. Sasa, nataka tukubaliane kitu kimoja. Kila mtu anakosea. Wewe umekosea, mimi nimekosea. Hata bilionea na watu wakubwa wanaoheshimika wamekosea. Lakini tofauti ya mafanikio na kushindwa ipo kwenye namna tunavyoshughulika na kosa linapotokea. Leo tutaelewa kwa nini kosa ukilirudia mara moja linaweza kuonekana kawaida, lakini ukilirudia mara kwa mara linakuwa sehemu ya maisha yako. Makosa ya mara ya kwanza mara nyingi yanatokana na kutokujua au kutozingatia. Unaweza kuingia kwenye biashara bila kufanya utafiti, ukapoteza mtaji. Unaweza kusema kitu kisicho sahihi kwa mtu, ukamuumiza. Unaweza kusahau malengo yako kwa muda. Hapa bado tunaita kosa, ni sehemu ya kujifunza. Wakati mwingine kosa la kwanza ni mwalimu bora kuliko mafanikio, kwa sababu linakufundisha kwa njia ya uchungu. Hata hivyo, kosa hili linatakiwa kuwa fursa ya kujirekebisha. Ukishalirudia kosa lile lile mara ya pili, ukweli ni kwamba sio kosa tena, ni maamuzi. Ulichagua kulirudia. Mtu anayeendelea kutumia pesa zake vibaya hata baada ya kujua, anajikuta anakwama kila mwisho wa mwezi. Hilo si kosa tena, ni maamuzi yake. Mtu anayejua uvivu unamrudisha nyuma, lakini anaendelea kulala hadi saa 4 kila siku bila mpangilio. Huo ni uamuzi wake. Kosa la mara ya pili linaonyesha huna nia ya kujifunza, bali umeamua kuendelea na njia hiyo. Ukisharudia kosa lile lile mara nyingi, linageuka kuwa tabia. Na tabia ni kitu kinachojenga maisha yako ya kila siku. Mlevi hakuanza na pombe nyingi, alianza na glasi moja, akairudia mara nyingi, ikawa tabia. Mtu anayesema uongo mara kwa mara, hata kama ni uongo mdogo, mwishowe anajulikana kama muongo. Mtu anayepuuza akiba kila mwezi, baada ya muda akawa na tabia ya kutokuwa na akiba kabisa. Hapa ndipo makosa madogo yanapokuwa sumu kubwa ya maisha yako, kwa sababu tabia ndizo zinaunda mustakabali wa maisha yako. Kosa likishageuka tabia na tabia ikadumu kwa muda mrefu, sasa linakuwa sehemu ya utu wako. Watu watakutambulisha kwa tabia hiyo, kama mtu mwaminifu au muongo, kama mchapakazi au mvivu, kama mtu mwenye nidhamu au mpotevu. Hii ndiyo maana msemo unasema, sow a thought, reap an action. Sow an action, reap a habit. Sow a habit, reap a character. Sow a character, reap a destiny. Yaani, fikra zako zinazaa matendo, matendo yako yanazaa tabia, tabia zako zinajenga utu, na utu wako ndio unaoamua hatima yako. Sasa, swali kubwa ni, tunatoka vipi kwenye huu mzunguko wa makosa yanayogeuka tabia na utu? Moja, tambua kosa mapema, usijifanye huoni. Mbili, kubali uwajibikani. Kosa likitokea mara ya kwanza ni darasa, mara ya pili ni uamuzi. Usijifiche. Tatu, badili mazingira yako. Mara nyingi tunarudia makosa kwa sababu ya mazingira na watu wanaotuzunguka. Nne, jenga tabia mbadala. Huwezi kuacha tabia bila kuibadilisha. Mfano, badala ya kutumia muda mwingi kwenye mitandao, anza kusoma vitabu. Tano, uvumilivu. Kumbuka, tabia mpya haiwezi kujengwa kwa siku moja, lakini ukijitahidi kidogo kila siku, taratibu unajenga utu mpya. Kwa hiyo ndugu yangu, kumbuka hii kanuni ya maisha. Kosa la mara ya kwanza ni kosa. Kosa la mara ya pili ni uamuzi. Kosa la mara ya tatu linakuwa tabia. Kosa la mara ya nne na kuendelea linakuwa sehemu ya utu wako. Jiulize leo, ni makosa gani umerudia mara nyingi kiasi kwamba sasa yamekuwa tabia yako? Je, unataka utu wako ujulikane kwa makosa hayo au kwa maamuzi bora utakayochukua leo? Usisahau, maisha yako ni matokeo ya tabia zako na tabia zako ni matokeo ya makosa au maamuzi yako ya kila siku. Ikiwa video hii imekugusa, tafadhali like, comment hapa Pesavibe, kwa sababu safari yako ya kubadili maisha inaanzia kwenye mawazo na matendo madogo ya kila siku.